Bwana popote pale mlipo duniani, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawapenda sana kupita kawaida, lakini Yesu Kristo aliye hai anawapenda zaidi kuliko vile ninavyowapenda mimi. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Elifaz Philbert Gwamagobe, nikiwa katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Mbeya. Haleluya. I am in Green City, my friend. Rafiki yangu, natamani katika siku ya leo tuweze kujifunza neno zuri sana kupita kawaida, lakini kabla sijaweza kuelezea somo ambalo natamani tuweze kujifunza wote kwa pamoja, natamani niweze kumshukuru Mungu kwanza, alafu baada ya hapo nitaendelea. Roho Mtakatifu, ninakuja miguuni pako na mbele zako, nitakase mahali ambapo nimepungukiwa na utukufu wako, ee Bwana. Baba, tumia kinywa changu kama unavyopenda, na msikilizaji anayeenda kunisikiliza, Roho Mtakatifu, sema naye ukamfungue kutoka kwenye vifungo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako katika Isaya 42:22 linaniambia watu hawa ni watu wenye kuibiwa, hapana anayesema rudisha. Nimekuja miguuni pako na mbele zako Roho Mtakatifu, nikirejesha mateka wote ambao adui ameweza kuwateka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakapate kufunguliwa kupitia ujumbe huu, e Bwana, na watu wakapate kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba hayo tu nikiwa naamini, wote tuseme amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo ninatamani niweze kuzungumza ujumbe unaosema IJUE NGUVU YA MAARIFA ili uweze kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika. Rafiki yangu, ninaamini ya kwamba ni kila shauku ya kila mmoja kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika, lakini naomba nikwambie neno moja kwamba hawezi kufika mbali zaidi ya kiwango cha maarifa ulionayo, zaidi ya kiwango cha maarifa ya Yesu Kristo aliye hai ulionayo. Na neno langu la kusimamia, nitasimama na neno la Mungu, rafiki yangu. Usije ukasema huyu anahubiri maneno yake tu. Hapana, sihubiri maneno yangu rafiki yangu, nimekuja na neno la Yesu Kristo aliye hai. Najua una Biblia yako, fungua sasa kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema mjue sana Mungu iwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, ndivyo mema yatakavyokujia. Rafiki yangu, naomba nikwambie neno moja kwamba kumjua Yesu Kristo aliye hai, kumjua Bwana mkubwa Yesu Kristo aliye hai ni kiwango cha wewe unavyoutoa muda wako kwa ajili ya kusoma neno lake, kwa ajili ya kutafuta maarifa ya vitabu mbalimbali ili uweze kumjua zaidi. Na anasema hivi, ukishamjua zaidi, ukishamjua sana, ndivyo mema atakavyokujilia. Sio mema tu, mema atakufuata na amani pia. Mema sio umaskini, mema sio magonjwa. Wakumbe nakuja kugundua kitu kimoja kwamba unateseka sana. Kwa nini? Kwa sababu bado hujapata maarifa, rafiki yangu. Maarifa tu ndio ambayo umepungukiwa, na ukishapata, ninaamini kwamba shetani hatakutesa. Yaani anakutesa kwa sababu anajua hauna maarifa, anakuonea. Kwa nini? Kwa sababu huna maarifa. Ndio maana ukisoma kwenye Hosea na kupeleka tena hapa Hosea na kurudisha hapa rafiki yangu, ili uweze kujua kwamba hiki ambacho nakwambia kina maana kubwa sana. Ili uweze kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika, ni lazima uwe na maarifa, na huwezi kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika zaidi ya kiwango cha maarifa ulionayo, rafiki yangu. Naomba ufungue kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, 4 6 6 4 6. Neno la Bwana linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona rafiki yangu, hawaangamizwi, sio kwamba hawaombi, sio kwamba hawaendi kanisani. Wanaenda lakini kinachoangamiza ni kitu gani? They do not have knowledge of God. Hawana maarifa ya neno la Mungu. Rafiki yangu, soma na mimi, usiseme Elifazi wewe unajitumia. Ni neno la Mungu. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa Kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako, nitawasahau watoto wako. Rafiki yangu, hivi wewe unajisikiaje pale ambapo kwa sababu ya ujinga wako mpaka watoto Mungu anawasahau? Kwa sababu ya ujinga wako unaenda jehanamu hivi hivi, unaona hivi hivi, kwa sababu hauwezi kushindana na mtu ambaye anakuzidi maarifa. Shetani huyo ambaye unakabiliana naye, rafiki yangu, ametoka mbinguni. Ametoka mbinguni. Mbingu anaijua, uzuri wa mbinguni anaufahamu kuliko vile ambavyo wewe unamuelewa, rafiki yangu. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Naomba nikwambie kitu kimoja ya kwamba shetani huyo ambaye tunapigana naye, huyo ambaye tunakabiliana naye, alikokota theluthi ya malaika mbinguni ambao Mungu aliweza kuwaumba. Alafu wewe unasema wewe ni nani mpaka usiweze kupotezwa, rafiki yangu? Wewe ni nani hata usiweze kuangamizwa na huyu shetani? Wewe unafikiri watu wanavyokuwa wanateswa na watu ambao ni maajenti wa kuzimu, watumishi ambao wametumwa na malango ya kuzimu, unafikiri shida ni nini? Shida ni kwamba hawana maarifa. Maarifa ndiyo yamewafanya waweze kuangamizwa. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa. Na maana kama wanaangamizwa, kuna mtu ambaye anawaangamiza, kuna mtu ambaye anaangamiza, kuna mtu ambaye anafanyeje? Anaangamizwa. Yaani kuna mtendaji na mtendewa. Rafiki yangu, hakuna kitu kibaya sana kama unaenda mahali unajua hapa kuna Mungu, halafu Mungu hayupo. Ni mbaya sana kupita vile ambavyo unaweza kukuelezea, rafiki yangu. Roho Mtakatifu amenituma katika nyakati hizi kukwambia kweli ya Yesu Kristo aliye hai, maana kweli ya Yesu Kristo aliye hai ndio itakao kuweka huru, nawe utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Na mimi nimetumwa kukwambia kweli ya Yesu Kristo aliye hai ili iweze kukutoa kuwa mateka wa shetani, kuwa mateka wa shetani. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa rafiki yangu, sijui unanielewa. Sikiliza nikwambie kitu. Utasema Elifazi, nawezaje kufika mbali sana? Yaani nawezaje kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika kwa kuwa na maarifa tu? Sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu, fuatana nami ili uweze kunielewa. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 7 anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa swali ni je, wewe shauku yako na kiu yako na njaa yako ni kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika? Unamwambia Baba, umesema mimi nikiwa na neno lako likikaa ndani yangu na maneno yako yakikaa ndani yangu, wewe ni ukikaa ndani yangu na maneno yako yakikaa ndani yangu, niombe chochote ninachokitaka nawe utakifanya. Sasa Roho Mtakatifu, mimi nina neno lako umesema hivi, nataka kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika, nipe neema ya kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika, nipe neema. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana rafiki yangu. Ni mwaminifu kupita vile ambavyo naweza kukuelezea. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema ninaliangalia neno langu. Yeremia anasema hiyo ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Yeremia, unaona nini? Akasema, ninaona ufuto wa mlozi. Bwana akasema, umeona vyema, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sijui unanielewa rafiki yangu. Kama huna neno, huna umbali mrefu wa kutembea na Bwana. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Mtu ambaye hana maarifa ya Yesu Kristo aliye hai, dhambi lazima zitamtafuna tu, zitakutafuna, upende usipende, zitakutafuna. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Sikiliza ya Zaburi 119 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana nyepesi naweza kusema hivi, na yani vice versa, naweza kuiweka hivi kwamba moyoni mwangu Bwana sina neno lako, kwa hiyo nitakutenda dhambi tu. Yaani dhambi sitazikwepa, kwani sina maarifa. Rafiki yangu, naomba nikwambie neno moja kwamba sikwambii hivi kwa sababu kama kukukomoa au kukutisha, ila najaribu kukuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo maarifa yana uwezo wa kukufikisha mahali ambapo wengi wameshindwa kufika. Kama Yesu anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao, hao ndio ninaopendezwa nao. Ujue dhahiri ya kwamba hao watakatifu ni wale ambao wana maarifa. Sasa utasema Elifazi unaongea kitu gani, mbona sikuelewi? Kwa hiyo siwezi kuwa mtakatifu kama sina maarifa. Ndio, kulingana na Zaburi ya 119 mstari wa 11. Sasa simekukatalia, imeshakwambia kwamba wanaotunza utakatifu ni wale wenye neno la Bwana, ni wale ambao wameshika neno la Bwana. Hao ndio wanaoitunza, hao ndio wanaotunza utakatifu. Rafiki yangu, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba ukiwa na maarifa, wewe ni mtu ambaye ni most wanted sana under the earth. Unatafutwa na mbingu, lakini pia unatafutwa na malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu yanakutafuta kwa lengo la wewe upotoshe neno, ulipotoshe kwa sababu na maarifa. Unaona? Ndio maana shetani hatumiagi viraza. Hivi shetani ushawahi kuona anatumia wajinga? Yaani kiraza hata shetani hamtaki. Sasa kama shetani hamtaki, Mungu ndo atamtaka? Hawezi kumtaka. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Fuatilia kama una macho ya rohoni, fuatilia wale manabii wa uongo jinsi ambavyo wanavyofundisha na wanavyopotosha watu. Wanafundisha yani 99% ni ukweli wa neno la Yesu Kristo aliye hai, lakini 1% tu hii ndio ya uongo. Swali ni je, utawatambuaje rafiki yangu? Huna maarifa ya kutosha, utaangamizwa tu, utakuwa ni mtu rafiki yangu. Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuwa na maarifa. Tupo nyakati za mwisho. Biblia inasema hivi, siku za mwisho watu wataikataa kweli ya Bwana, wakisikiliza mafundisho ya mashetani, mafundisho ya kimashetani. Kwa nini wasikilize mafundisho ya kimashetani? Hivi ni nani ambaye anaweza kuambiwa pale kuna simba halafu akaenda kabisa, najua pale kuna simba, halafu anajipeleka kwa simba? Hayupo. Lakini kwa nini wanaenda? Kwa sababu shetani ni mjanja. Yaani kwenye keki anaipaka vizuri, yaani anaiweka vizuri, halafu anaweka sumu. Sumu haiweki kwenye chakula cha shabarabaga ambacho wanajua utakikataa, ila watakutafutia chakula ambacho ni kizuri, ambacho hata wewe ukitazama kinavutia kwa macho yako. Sasa ndicho kitu ambacho shetani anakifanya katika nyakati hizi za mwisho. Sijui unanielewa mpaka hapo rafiki yangu, unanielewa? Do you understand me? Unanielewa rafiki yangu? Sikiliza nikwambie kitu. Maarifa ndiyo yanayoamua utembee na Mungu kiasi gani. Maarifa ndiyo yanayoamua ufike mahali ambapo wengi wameshindwa kufika au usifike. Utasema Elifazi anaongea kitu gani? Yeremia sura ya 3. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo mtu mwenye maarifa ndiye anayetafutwa. Yeremia 3 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema hivi, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Watakaowalisha kwa nini? Kwa maarifa na fahamu. Kwa maana nyepesi ni kwamba Yesu Kristo aliye hai anatafuta hawa watu ambao ni wachungaji wake ambao wamejaa maarifa ya neno la Yesu Kristo aliye hai. Rafiki yangu, natamani sana uweze kunielewa katika eneo hili la IJUE NGUVU YA MAARIFA, ili uweze kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika. Rafiki yangu, nataka niweze kukuuliza kwamba Ushawahi kujiuliza ni kitu gani ambacho kilimfanya Mtume Paul, yaani Mtume Paulo kutembea kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu zisizo za kawaida kuliko mtume awaye yote ambaye alitembea na Yesu? Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Naomba nikwambie kitu kimoja hivi kwamba wakati Yesu Kristo aliye hai amekuja duniani, wakati yuko pamoja na wale mitume 12 ambao alikuwa amewachagua, Mtume Paulo hakuwepo. Mtume Paulo hakuwepo kabisa. Lakini angalia, ni mtume pekee ambaye ameandika nyaraka nyingi sana kuliko mtume awaye yote ambaye alikuwa hata na Yesu Kristo aliye hai. Why? Do you know why? Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa aliyokuwa nayo. Na ukiangalia hakuna aliyetembea kwa ishara na maajabu kumzidi Mtume Paulo. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Ndio mtume pekee ambaye neno la Mungu linakuja kusema kwamba ninanena kwa lugha kuliko wote, kuwapita wote. Yaani ametembea kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu ambazo sio za kawaida. Soma Matendo ya Mitume sura ya 20 uone pale. Anakuja anamfufua Eutiko. Jina gumu kidogo. Anakuja kumfufua wakati anawafundisha. Wewe jiulize, kwa nini alikuwa anatumia muda mwingi sana kufundisha kuliko kufanya miujiza? Kwa sababu anajua kitu kimoja kwamba maarifa yakishajaa ndani yako ndio yanayokuja kukupa nguvu ya wewe kusimama na kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ndio yanayokupa wewe kuwa na imani kubwa sana. Huwa anapenda kusema neno moja kwamba huwezi kumpenda mtu zaidi ya kiwango ambacho unamfahamu, zaidi ya kiwango ambacho unamjua. Kumbuka, huwezi kumjua mtu ambaye haumfuatilii sana, huwezi kumjua mtu ambaye haujakaa naye sana. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha ufahamu, huwezi kumfahamu mtu zaidi ya kiwango ambacho unamfuatilia au unamsoma au unatafuta maarifa yake. Sijui unanielewa rafiki yangu? Kwa hiyo kaa ukitambua neno moja ya kwamba usipokuwa na maarifa kuna mahali ambapo hautakaa umeweza kufika rafiki yangu. Mimi na rafiki yangu mmoja akawa ananipa ushuhuda mmoja, ananiambia hivi kwamba Elifazi, hata wachawi hao wapo kwenye dimension, wapo kwenye dimension. Kuna mchawi mwingine ambaye hana uwezo wa kuona, kuna mwingine ana uwezo wa kuona, kuna mwingine ana uwezo wa kumwataki mtu ambaye anatembea na nguvu za Mungu, ana uwezo wa kumfuatilia na akamsogelea hata kidogo, hata kidogo, akamsogelea hata kidogo. Lakini kuna mwingine hana huo uwezo. Kinachowatofautisha ni kitu gani? Akawa anambia kiwango cha maarifa walionayo. Kiwango cha maarifa ndicho kinachowafanya wawe very closer na baba yao Lucifer na kuwa mbali. Ndio maana Yesu akasema hivi, tumkaribie. Sasa swali la kujiuliza ni je, wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe si upo kwenye ufalme wa Mungu? Unampenda Mungu kweli kweli. Anasema hivi, mkinipenda mtalishika neno langu. Wayahudi kwa kukosa maarifa waliweza kumwangamiza Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana maarifa. Utasema Elifazi unaongea kitu gani? Fungua Bible yako. Sina Biblia? Haya, twende pamoja. Nataka nikuonyeshe. Napenda niweze kukufundisha kwa maarifa, usiseme Elifazi unaongea maneno yako, mimi sikuelewi. Nataka twende kwa pamoja rafiki yangu, naamini kwamba utaniweza kunielewa kabisa. Fungua neno la Mungu katika Yohana sura ya 8 mstari wa 30 na tuanzie mstari wa 37. Anasema hivi, najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Neno langu halimo ndani yenu. Kwa hiyo unakuja kugundua kitu kimoja kwamba kilichowafanya hawa Wayahudi kumuua Yesu Kristo aliye hai sio kwamba walikuwa hawaombi, sio kwamba walikuwa hawampendi Mungu, sio kwamba walikuwa sio wazao wa Ibrahimu, ila walikosa kitu kinachoitwa knowledge, kitu kinachoitwa maarifa. Rafiki yangu, unamtaka Yesu Kristo aliye hai, kwa viwango vikubwa, kwa viwango vya kipekee sana, ni sharti ukubali kutumia muda wako kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Usome neno la Mungu usiku na mchana, lisome usiku na mchana, litafakari, na kisha ukishalitafakari ndipo utakapoweza kutembea kwa umbali mrefu sana. Daudi ambaye tunamsoma, ambaye ni mfalme ambaye alimpendeza Mungu, ukisoma kwenye Zaburi 105, Zaburi 119 mstari wa 105, anasema hivi, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, ni taa. Najua kazi ya taa ni kukuangazia mahali fulani, kumulika maeneo ambayo yana giza, lile giza liondoke ili uweze kupita. Kwa maana nyepesi ni kwamba neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nuru, na neno ni Yesu Kristo aliye hai. Yohana 1:1. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe ndio nuru, yeye ndio nuru ya ulimwengu. Na kama neno ni Yesu mwenyewe, ujue dhahiri ya kwamba kama huna neno huna pa kwenda, hutapita kwenye giza, hutaweza kuwashinda hawa manabii ambao wametumwa na malango ya kuzimu, kwa sababu aliwatoa kwa Mungu, aliwatoa kwa Mungu. Unafikiri walidanganya watu? Walimwachaje Mungu? Walimwachaje Yesu? Kwa sababu kuna kiwango cha maarifa ambacho shetani aliwashinda. Utasema sasa tunaongea kitu gani? Biblia inasema hivi, siku za mwisho watatokea makristo wa uongo, watafanya miujiza mikubwa sana na ishara kubwa sana, yamkini hata wateule watapotezwa, yamkini hata wateule watapotezwa. Kitakachowapoteza ni kitu gani? Kwa sababu of lack of knowledge, kukosa maarifa ya Yesu Kristo aliye hai. Rafiki yangu, mpaka hapo naweza kusema sina la ziada. Niseme Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya kujenga ufalme wa Yesu Kristo aliye hai. Usiache kuzidi kufuatilia masomo ambayo yanazidi kuachiliwa, kwa maana Roho Mtakatifu amekusudia katika nyakati hizi kukujengea stamina ya kutembea na yeye kwa viwango vikubwa sana na kwa kudhihirisha nguvu za Mungu ambazo sio za kawaida. Be blessed my friends. Utafika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika ikiwa utachukua hatua ya kutendea kazi ujumbe huu ambao Yesu Kristo aliye hai amenituma katika nyakati hizi kuweza kushare na wewe rafiki yangu. See you at a highest level in mighty name of Jesus Christ. Uongo. Kwa hiyo rafiki yangu, neno moja ambalo sitaki ukose kulifahamu, tupo nyakati za mwisho. Usitengeneze mahusiano ya kuendelea kuwaweka watumishi moyoni. Badala yake tengeneza mahusiano yako na Yesu Kristo aliye hai yawe very strong sana kupita kawaida, na imani yako iwe kubwa kupita kawaida. Utaweza kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika, na utakuja kutoa ushuhuda useme, hakika nimetambua maajabu yaliyofichika katika imani. Rafiki yangu, naomba nikupe ushuhuda mmoja. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa amepewa nafasi ya kwenda kuhubiri Injili. Wakati amealikwa kwenda kuhubiri neno la Yesu Kristo aliye hai, alikuwa anatakiwa aweze kuvuka mto. Rafiki yangu, wakati anaenda pale mahali pa kuvuka aende ng'ambo, alitakiwa apande usafiri, akakuta ule usafiri umemwacha. Yaani kwa maana pesa naweza kusema meli au boti imemwacha. Sasa akatafakari, nafanyaje? Ana Biblia yake mkononi kama hivi nilivyoishika mimi, anaenda kuhubiri neno la Yesu Kristo aliye hai. Anasema nafanyaje mimi, nirudi nyumbani au nikahubiri neno la Yesu Kristo aliye hai? Akitazama muda unaenda, akitazama ng'ambo wamemsubiria, anafanyaje? Sema maajabu ya imani. Rafiki yangu, hapo popote uliposema maajabu ya imani, nataka nikuonyeshe maajabu ya imani. Akasema, Baba, najua wewe ndiwe Mungu ambaye umenituma, na mimi kwamba unao makusudi na mimi, unao makusudi na mimi, unao makusudi makubwa na mimi, ndio maana umenituma nikalihubiri neno lako.
Ulikuwa unajua dhahiri ya kwamba hii boti itaniacha, sio kwamba ulikuwa umeshindwa kuizuia isiniache, ila ni kwa makusudi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe siku zote unanisikia na neno lako ni kweli na hakika, na umesema tukiamini kazi ulizozifanya na sisi tutazifanya. Rafiki yangu, pale akachukua kitendo cha imani, akaanza kupiga hatua, akaomba atembee juu ya maji, akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, akapiga hatua ya tatu. Baada ya hapo akaanza kukimbia, akaenda kuhubiri neno la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Akaenda kumhubiri Bwana. Hakurudi nyuma. Kilichomsaidia kuvuka pale ni kitu gani? Ni vile alivyoimarisha imani yake na Yesu Kristo aliye hai. Imani yake ndiyo iliyomfanya aweze kuvuka ile eneo, na wakati amevuka akawa ameenda kuhubiri neno la Bwana, na pale Yesu Kristo aliye hai akajitukuza kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, akajitukuza kwa namna ya kipekee sana kupita kawaida, na watu wakamwona Mungu akijidhihirisha kupitia mikono yake. Mungu akafanya ishara na maajabu yasiyo ya kawaida kupitia nini? Mikono yake. Na nataka kuambia ni kitu gani rafiki yangu? Ya kwamba ukiwa na imani na Yesu Kristo aliye hai, utaweza kufanya mambo makubwa na watu watabaki wanakushangaa. Utasema Elfazi unaongea kitu gani? Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 20 unakuja kumuona Mtume Paulo jinsi ambavyo Mungu anafanya maajabu makubwa kupita kawaida kupitia nini? Kinywa chake. Rafiki yangu, imarisha imani yako rafiki yangu. Tupo nyakati za mwisho. Imani yako iweke na Yesu Kristo aliye hai. Imani yako ijenge na Yesu Kristo aliye hai. Usijenge kwa kuwaweka watu moyoni. Acha kutunza vinyongo rafiki yangu. Hebu imarisha imani yako na Yesu Kristo aliye hai. Uwe na moyo wa kuachia ili Yesu Kristo akae ndani yako rafiki yangu. Na baada ya hapo utaweza kufika mahali ambapo wengi wameshindwa kufika. Hata mahali ambapo wengi hawakukusudia kama utapita, utapita tu. Kwa nini? Kwa sababu una imani na Yesu Kristo aliye hai. Una imani na Yesu Kristo aliye hai. Sasa rafiki yangu, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba mpaka hapo sina la ziada katika ujumbe ambao Yesu Kristo aliye hai alikuwa ameukusudia katika nyakati hizi tuweze kutembea nao wa maajabu ya imani katika siku za mwisho. Rafiki yangu, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba imarisha imani yako, jenga msingi wako na Yesu Kristo aliye hai. Imarisha imani yako kwa kusoma neno la Bwana sana, kwa kufuatilia jumbe zinazokufanya imani yako ipande na sio kushuka, na baada ya hapo utafika mbali sana. See you at the highest level in almighty name of Jesus Christ. Be blessed with Jesus Christ.